Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu tena kwenye kipindi maridhawa cha tafsiri za ndoto na mimi Maalim Jaafar Mtavassy. Kama ndio mara yako ya kwanza unaangalia MTAVASSY TV Online, gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata manufaa ya tafsiri za ndoto. Leo kama title inavyosema hapo chini ya video hii ya kwamba tunamzungumza nyoka katika sehemu ya 4 katika hali ambazo tutazitaja hapo insha Allahu taala. Nianze awali ya yote kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina al-murtada al-mustafa sayyidul anami wa alihi wa sahabati ghurri mayamin. Faba'd, ndugu yangu ambaye ni Muislamu na ambaye hujapata bahati bado ya kuwa Muislamu, nikwambie tu ndoto ya nyoka, kumuona katika ndoto kuna majambo kadha wa kadha, kama nilivyotangulia kusema kwenye klipu tatu. Klipu mbili nimemzungumza nyoka kama nyoka. Klipu ya kwanza nimemzungumza nyoka, klipu ya pili nikamzungumza nyoka, mtu aliyemuona nyoka katika ndoto moja akaona na samaki, na mtu ambaye amemuona nyoka mweusi nimezungumza kwenye klipu ya tatu. Sasa leo nitamzungumza mtu aliyemuona nyoka katika ahwali kadha wa kadha. Masha Allah, kuna mtu amemuona nyoka amemfungia na mishati. Mishati ni lile spedi. Mtu kamuona nyoka alafu akamfungia kwenye shimo na spedi. Lakini bado kuna mtu mwingine ameona akiwa anamkama maziwa nyoka. Nyoka hana maziwa kidesturi. Kwenye ndoto huwa yanapatikana mambo ambayo katika hali za kawaida huwezi kukutana nazo, unbelievable things. Unakwenda kukuta huku katika ndoto vitu visivyowezekana kabisa. Sasa basi, insha Allahu taala, leo Maalim Jaafar Mtavassy nitawajuza nini maana ya mambo haya katika ndoto na baadhi ya ahwali nyingine nyingine tutazitaja kwa mujibu wa wanazuoni waliopita, nami nitaongezea machache sana tafsiru amania insha Allahu taala, kisha tutafunga kipindi chetu kama ilivyo desturi. Haya, tuanze kuangalia namba moja katika yale niliyoyaandaa ni mtu kuona nyoka katika ndoto kunaweza kumpa ishara kuwa kuna watu waasi. Nyoka alitumika kama wasila wa sheitani kumshawishi mama yetu Hawa hata akafanya dhambi ya kula mti ambao Allah Taala ameukataza ndani ya Qur'ani tukufu, tumetajiwa hivyo. Na huu ni mti hakiki, wala si kinaya kama baadhi ya watu wanavyodai kwamba hili ni tendo la jimai, waliambiwa wasifanye. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Na tuna sababu nyingi sana za kukataa, lakini si mada yetu, si sehemu yake, bali ninagusia kwa sababu tumegusia katika tafsiri ya ndoto na chimbuchimbu ya tafsiri tunayoitoa. Uasi, nyoka ni muasi. Nyoka hukaa sehemu ya shetani katika ndoto. Kwa hivyo nyoka ni uasi. Hivyo unaweza kuwa katika ndoto hii unaelezwa kuwa kuna mtu anakuendea mbio kufanya uasi au kuna mtu anakushawishi kufanya uasi. Tufuatilie huko mbele. Pili, kupatikana mazao shambani. Nyoka anaweza kujulisha kupatikana mazao shambani, hususan nyoka huyu ukimuona katika bustani. Nyoka ukimuona katika bustani, kutapatikana mazao katika shamba hilo. Kuona nyoka ameingiza mdomoni, mtu anaweza akaona nyoka amemuingiza katika kinywa chake. Sio wewe unaingia kwenye kinywa cha nyoka, la hasha wakala. Yaani nyoka wewe ndiye unamuingiza kwenye kinywa chako. Hii inaweza kukuletea maana gani? Nakwambia kwamba hali hiyo ni kumshinda adui. Hali hiyo ni kumshinda adui. Umekula vitindi vya adui yako na utamshinda. Sawa. Jambo la nne ni mtu akiwa anaona anakula nyama ya nyoka hali ya kuwa nyama hiyo ni mbichi. Hii pia ndoto inamuelezea kwamba mtu huyu atamshinda adui yake.
Kula nyama ya nyoka ikiwa ni mbichi. Lakini ukila nyama ya mtu, hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni msengenyi. Achana nayo kabisa, tuzungumzie hiyo. Tunazungumza nyama ya nyoka ikiwa mbichi. Huku ni wewe kumshinda adui yako, tena mapema tu. Namba tano, mtu imesemwa pia kwamba atakayeona nyoka basi afahamu kuwa huo ni msiba wa mtoto mdogo, lakini uonaji huu ni wa kumuua. Ukiona unaua nyoka, fahamu ya kwamba unaweza ukatokea msiba wa mtoto mdogo. Haya yote mambo huwa yanasemwa kupitia ndoto ya nyoka. Tunaendelea, subiri baada ya tangazo fupi. Naam, namba sita ni mtu anaweza akaona nyoka kama mtu hakuogopa nyoka katika usingizi wake na hii ni ishara ya huyu mtu kuwa anajulishwa kwa ukubwa wa huyu nyoka, kwa ukubwa wa huyu nyoka. Kama ulimuona na haukumuogopa, upo naye pale, watenda naye miamala, haukumuogopa, basi hiyo ni nguvu yako. Kwa hiyo kama una kesi mahakamani, kama una mtu unashindana naye katika jambo, kama kuna mpango unauandaa, kufeli na kufaulu kwake ni kwa mujibu wa ukubwa wa huyu nyoka uliyemuona. Ikiwa nyoka mdogo mdogo, basi ni ishara ya kwamba nguvu yako ni ndogo sana, usijitutumue, utaumia. Lakini ukiona nyoka mkubwa alafu hujamuogopa, ishara inaweza kuwa una adui ambaye hatakudhuru, lakini inawezekana pia ikawa ndiyo nguvu yako kwa mujibu wa ndoto hiyo. Haya ni mambo ambayo wameyasema wanazuoni waliopita. Mimi nikwambie katika niliyokuandalia tafsiru amani katika jambo hili la nyoka. Nyoka mweupe anaweza kujuli, kama haukumuogopa, hiyo ni kupata riziki insha Allahu taala. Na kumuogopa nyoka ndotoni ni kumuogopa adui yako. Unaweza ukamuogopa nyoka katika ndoto, basi ni ishara ya kwamba wewe unamuogopa adui yako. Jingine, kumshinda nyoka mkubwa mweupe, nyoka mwenye meno, kumshinda nyoka mkubwa alafu nyoka huyo ana meno yale yametokeza katika ndoto, hii ni ishara ya wewe tu kwamba utamshinda adui yako mkubwa na hatopata hata pa kujishikia, atakuwa amefeli vibaya sana. Naam, inawezekana pia katika ndoto mtu akaona anamiliki nyoka. Unamiliki nyoka katika ndoto, nini maana yake? Maana ya kuona mtu akiwa anamiliki nyoka katika ndoto, hii ni kupata cheo na bahati. Mwenyezi Mungu aturuzuku yale mambo mazuri tunayaona katika ndoto na atuepushe na mambo mabaya ambayo tunayaona katika usingizi. Ndoto haiwi mbaya kwa kuwa muonekano wake. Ndoto inakuwa mbaya kwa kuona tafsiri yake. Yaani, baada ya tukio baya kuliona katika ndoto, tunaangalia tukio hili tafsiri yake itakuwa nzuri au mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona ndoto mke wake mmoja, aliona ndoto mke wake mmoja radhiallahu anha. Yule mama yetu sisi, Allah amuiradhi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekatwakatwa nyama mapajani, zimekatwakatwa nyama kisha zikawekwa chumbani kwake. Yule mama kuamka anasikitika, huzuni kubwa, anawaza hali hii, nini hiki, nini hiki jamani? Alipoamka asubuhi haeleweki mambo yake, siku haiendi vizuri, ni mtu mwenye sonona. Anaulizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini kinakuhuzunisha? Akasema, kana kwamba mimi nimekuona, nimeona jambo baya sana katika ndoto linanishughulisha. Mtume Muhammad, mswalie Mtume basi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inawezekana ikawa umeona jambo zuri sana wewe. Fikiria hapo. Pointi yangu kubwa ni kwamba ndoto haiwi mbaya kwa kuona mandhari mbaya, inakuwa mbaya ndoto kitafsiri, yaani baada ya kuitafsiri ndio inakuwa mbaya au nzuri. Tazama sasa, baada ya kumsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoto yake, akamwambia, nimeona kana kwamba umekatwakatwa nyama, alafu nyama hizi za mapaja zimewekwa chumbani kwangu mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama yetu huyu ya kwamba Fatima mwanangu, Fatima bintu Rasuli atapata mtoto wa kiume, halafu huyo mtoto Atalelewa na wewe. Ndio tafsiri yake, tafsiri nzuri sana, ndoto ya bashiria kizazi hii. Unaona sasa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aturuzuku kuona mazuri na kuiendea. Ibn Sirina rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad huyu Baba Bakari kwa jina lingine, aliona katika masiku moja kujiwa na mwanamke. Jaatu imra'atun, alimjia mwanamke, faqalat, yule mwanamke akasema kumwambia Ibn Sirina, ya Aba Bakri, ewe Baba Bakari, mra'atun ra'a hujuraini kharaja minhuma hayatani, mwanamke ameona katika ndoto vishimo viwili, vile vishimo vikawa vimetoka mashimo mawili, haya mashimo mawili yametoka ndani yake nyoka wawili. Faqama ilaihima rajulani, wakasimama watu wawili kwa hawa nyoka hawa, wahtalaba min ra'saihima labanan, na wakawa wanawakama maziwa katika vichwa vyao hawa nyoka. Ibn Sirin aliposikia maneno haya Sheikh Muhammad radhiyallahu anhu, Allah amwiradhi na amrehemu shekhe huyu, kusikia maneno haya akamwambia yule mwanamke, nyoka hakamwi maziwa isipokuwa sumu. Huyu mwanamke wataingia kwake wanaume wawili kutokana na viongozi wa waasi, watu ambao hawafuati mwongozo, watu ambao wameasi jamaa, watu ambao wameliasi kundi, watu ambao wameuasi Uislamu, na watamlingania madhehebu ya uasi. Hakika watamlingania kutokana na kuwaasi mashekhe wawili, Allah wawiradhi. Ama nyoka wa tumboni, yani nyoka, mtu akaona nyoka anatoka tumboni, mtu kuona nyoka wa tumboni, hii ni watu wa karibu. Yani nyoka wa tumboni inajulisha ni mtu wa karibu yako. Sasa basi mtu huyu atapata kufiwa, atapata msiba kwa mujibu wa ndoto hii. Ibn Sirin alieleza hilo kwamba kuona nyoka mtu anatoka tumboni kwake, basi mtu huyo atafiwa na mtu miongoni mwa watu wake wa karibu. Sawa, kumkama nyoka katika ndoto. Laiti kama mtu angeona nyoka ana chuchu alafu akawa anakamwa maziwa, au nyoka anakamwa maziwa kwa hali yoyote, azingatie mambo saba haya ninayoyataja katika pointi ya tafsiri ya nyoka namba 4. Shika mambo yote haya niliyoyasema, lakini kwenye kumkamua nyoka hapa Sheikh Muhammad bin Sirin ameongea katika tafsiri pana sana ambayo hawezi kuelewa mtu ambaye si mwanafalsafa. Moja, kuchukua maneno yatakayoleta faraka baina ya watu. Kuona nyoka anakamwa maziwa alafu maziwa yakanywiwa, ukinywa tu haya basi hakika utasababisha fitna kubwa sana kutokana na maneno uliyoyasikia. Lakini kama hukunywa, fahamu ya kwamba kuna ulinganio mbaya ambao unafanyika, ulinganio wa uasi. Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na hayo. Pili, misimamo ya ovyo isiyofaa. Kuona nyoka anakamwa maziwa kunaweza kujulisha kupatikana misimamo ya ovyo isiyofaa. Sawa. Namba 3, upandikizi wa chuki. Ukimwona jirani yako anakama maziwa alafu anampatia mtu mwingine, fahamu ya kwamba panapandikizwa chuki baina ya mtu na mtu mwingine, na huyo mkama maziwa kuwa naye makini sana. Namba 5 na 6 ni upotoshaji unafanyika. Namba 4 na namba 5 ni kuwa panafanyika upotoshwaji, au katika upotoshaji huu ni moja ya mambo mawili, aidha kwamba mtu anapotosha au yeye anapotoshwa. Upotoshwaji unafanyika, aidha panapotoshwa yeye ndiyo mpotoshaji au yeye anapotoshwa kwa kuona ukamaji wa maziwa alafu glasi anapatiwa mtu, lakini sio glasi ya maji. Ikiwa glasi ina maji ya kunywa anapatiwa mtu, tafsiri hii inaweza kujulisha kupatikana kizazi.
Kwamba huyu mtu maradhi yatamuondoka au patapatikana mimba kutokana na yeye, atapata mtoto. Aliwahi kuniotea binti mmoja miongoni mwa maswahiba zangu wakubwa, mama Nirham, aliniambia, shekhe, nimeota na kupatia glasi ya maji, nikafahamu kwamba mke wangu atapata ujauzito na atazaliwa mtoto. Mashallah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku mtoto wa kiume, sasa naitwa Baba Sajid. Namba 6, kutetea dhulma. Atakayeona anakama maziwa ya nyoka, inawezekana mtu huyu pia ikawa inajulisha kwamba anachokifanya ni kutetea dhulma. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto itaconcentrate hali yake. Ndio maana huwa tunasema kila ndoto tunaifasiri kutokana na hali za watu wenyewe kipindi hicho. Namba 7 na mwisho ni kwamba kuna jambo la kufanywa litaleta shida muda mrefu baadaye. Kuna jambo ambalo linafanywa na jambo hilo litaleta shida baadaye. Kama ndiyo mara yako ya kwanza unaangalia Mtavassy TV Online, gusa alama ya kengele, kisha usiache kugusa alama ya dole gumba. Ukigusa alama ya dole gumba, ukicomment tunajibu comment yako, lakini usipo like video yetu hatuwezi kujibu comment yako. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa msaada zaidi utachukua namba ya simu kwenye skrini hapo, utatupigia kwa namba hizo kwa msaada wa tiba. Kama unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, usiache kueleza. Mficha maradhi kifo humuumbua. Maradhi anaosubiwa na sheitani, insha Allah Taala tutamfanyia dua maalum, Mwenyezi Mungu amwepushe na mitihani hiyo. Ambaye anaona maisha yake yanakwenda ndivyo sivyo, kila analofanya haliendi. Watu waliosubiwa na sheitani wako aina mbili, kuna malmusi na mamsuhi. Mmoja wapo katika hawa hapandishi jini, hapana, bali kinachompata yeye ni shida na madhila. Kazini mambo hayaendi, kafukuzwa kazi huku, anapeleka vyeti huku, mambo hayaendi, vyeti huku, mambo hayaendi. Kwa tunamfanyia rukia maalum, mambo yake yatakwenda sawa insha Allah Taala. Watu wengi wameathiriwa na rukia. Rukia hawalifahamu tafsiri yake, sije kwa nimeongea msamiati mgumu. Rukia ni tiba kwa ajili ya kuondosha matatizo. Kwa hiyo tutamfanyia tiba maalum, aidha kwa aya za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu na miti dawa, au kwa aya za Qur'ani tu. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atajalia majambo yake yatakwenda. Lakini kama vile mtu anaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, anatuhumiwa uchawi kila siku, zipo njia za kublock hayo mambo. Mwingine ambaye yeye mchawi na si mchawi, ila ana sheitani ambaye anafanya mambo haya, alafu yeye ndiyo anaonekana anafanya haya. Katika mwezi huu tu nimekutana na watu 4 mpaka 5 wenye kesi za namna hii. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika kheri na tusaidiane kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'alal birri wattaqwa, na msaidiane katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, wala taawanu bil ithmi wal udwani, na msisaidiane kwenye kufanya madhambi na kufanyiana uadui. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.